Alhathu ala mulazamati ahli alhadithi, Maimizo ya kulazimiana na watu wa hadithi. Amesema Hibatullah ibn al-Hasan Ash-Shirazi rahimahullah, alaika bi ashabi alhadithi, jilazimishe kuambatana na ashabi alhadith, fa innahum ala manhaji lid-dini ma zala mu'laman, hakika wao juu ya manhaji ya dini wanaendelea kuitangaza. Waman nuru illa fil hadithi wa ahlihi, na hakuna nuru ila inapatikana kwa mwenye kusoma hadithi na mwenye kuambatana na watu wa hadithi. Idha ma duja al-lailu albahyamu wa adlama, pindi unapoingia usiku rangi yake na kiza chake. Wa a'la albaraya man ila sunani i'taza, na watu wema zaidi, watu waliokuwa wema zaidi ni yule ambaye anaipa nguvu sunna. Wa a'la albaraya, na watu waliowema zaidi, man ila sunani i'taza, ni yule ambaye anaipa nguvu na kuitia nguvu sunna, anaipa nguvu sunna. Wa aghwa albaraya man ila albid'i intama, na watu waovu zaidi ni yule ambaye kwa watu wa bid'a anajinasibisha. Wa man taraka al-athara dallala sa'yuhu, na mwenye kuacha athar atapotea njia yake na mwenendo wake. Wa hal yatruku al-athara man kana musliman, na je anaacha athari yule aliyekuwa Muislamu? Rejea katika Qurratu Ain Al-Muhtaj katika sharhu ya muqaddima wa sahihi al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, juzuu ya pili, sahifa ya 543, katika chapa ya Ibn al-Jawzi. Hapa tunahimizwa kuambatana na watu wa hadith na kusoma hadith, kwa kuwa kwenye hadith na kuambatana na watu wa hadith kuna nuru na mwangaza pindi bid'a na fitna itakapokuwa imetanda. Pia tujinasibishe na watu wa sunna, tuachane na bid'a na tusijinasibishe na watu wa bid'a. Kadhalika tushikamane na athar, na yeyote ambaye anaachana na athar basi yeye Uislamu wake hauko sawasawa. Talibul ilm, mwanafunzi, yahdhar min kutubil mubtadi'a, ajihadhari kusoma vitabu vya watu wa bid'a. Qala Shaykhul Islam rahimahullah wa huwa yatakallamu ala tafsiri az-Zamakhshari. Shaykhul Islam alipokuwa anazungumza juu ya tafsiri ya Zamakhshari. Zamakhshari huyu ni imamu miongoni mwa maimamu wa lugha, aqida yake ni Mu'tazila, ni moja miongoni mwa aqida zilizokuwa chafu. Sheikhul Islam amesema wa min haulai, na miongoni mwa watu hao, Man yakunu, yupo ambaye anakuwa husnul ibarati fasihan, ana ibara iliyokuwa nzuri na mwenye lugha iliyokuwa fasaha, akiongea maneno yake yamekaa vizuri, ibara yake imepangiliwa vizuri, akajua hiki tunakitanguliza na hiki tutakiweka kati, haya tutasema mwisho, tukimaliza hivi basi hatoruka mtu. Lakini pamoja na ibara nzuri na ufasaha wa kulielezea jambo, wayadussu albid'a fi kalamihi, na anaingiza bid'a katika maneno yake. Wa aktharu nnas, na watu wengi zaidi, la ya'lamun, hawajui, watu wengi hawajui. Kasahibi al-Kashaf, kama huyu mwenye kitabu cha Al-Kashaf. Hii ndo tafsiri ya huyu Zamakhshari. Kama tafsiri hii wa nahwihi, na mfano wa tafsiri hii, watu hawa hawajui na hawana ilmu, japo wanajinasibisha na ulama. Kwa hiyo mtu asinunue tafsiri ya Kashaf, tafsiri ya Zamakhshari kwa ajili ya kurejea na kuufikishia umma. Mwenyewe haelewi huyu na anaingiza bid'a, na talibul ilm kwa kuwa yeye hajui, basi ajiepushe na vitabu hivi mpaka atakapokuwa alim, ataruhusiwa kuvinunua vitabu kama hivi kwa ajili ya kuangalia na kuwarad kama ana uwezo. Ama asiyekuwa na uwezo aruhusiwi. Rejea katika muqaddima wa usul tafsir katika sahifa ya 90 katika maktaba ya Al-Falah. Tunachojifunza hapa kwamba tusirejee vitabu vya watu waliopinda, hata kama vitabu hivyo vimeelezwa kwa ufasaha, kwa ibara iliyokuwa nzuri. Hatuhitaji ibara nzuri, tunachohitaji mambo yaliyothibiti kwa mujibu wa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema. Waqala al-Imamu Tartushi rahimahullah, sha'na Abu Hamidi, amejaza Abu Hamidi. Abu Hamidi huyu ni Al-Ghazali, Muhammad Al-Ghazali, na huyu ni Ash'ari, aqida yake ni Ash'ari. Pia miongoni mwa aqida ambazo zimepinda, wanafanya ta'wili katika majina na sifa za Allah tabaraka wa taala, hawako vizuri katika aqida. Kwa amejaza Abu Hamid katika kitabu chake Al-Ihya Ulumuddin, amekiita kuhuisha elimu ya dini. Amejaza humo bilkadhibi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, uongo wa kumuongopea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala a'lamu kitaban, wala sikijui kitabu chochote, ala basiti al-ardhi, kilicho chini ya ardhi, chini ya ardhi, akthara kadhban minhu, chenye uongo mwingi zaidi kuliko kitabu cha Al-Ghazali huyu. Na kitabu hicho masufi ndo anakitegemea, na wameeleza wale wahakiki kwamba kuna hadithi takriban dhaif na maudhu' zafika 1000. Analeta hadithi bila isnadi, anasahihisha na kudhoofisha, na hali ya kuwa yesi muhaddith. Rejea katika Siyaru A'lami Nubala, katika tarjama ya Abu Hamid, chapa ya Muassasa Risala. Kuna faida hapo chini. Qala al-Wadi'i rahimahullah, amesema Imamu al-Wadi'i Allah amraham, alfarqu baina tafsir Ibn Kathir wadh-Dhilali kama baina as-samai wal-ardi, utofauti ulio baina ya tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah na tafsiri ya fi dhilali al-Qur'ani ya Sayyid Qutbi, ambaye kwamba yeye ni msufi tena mshadhili, mbaya zaidi ni muikhwani muslimin, alafu takfiriyun, ni msufi muikhwan, alafu ni takfir, mpaka ilifikia pahali kwamba daru kufur, anasema mwenyewe daru kufur, hakuna jamaa wala sala ya Ijumaa. Kwa hiyo tafsiri yake hii haiwezi kulingana na tafsiri ya Ibn Kathir, na ukiilinganisha basi utofauti wake ni kama utofauti wa mbingu na ardhi. Rejea katika Ghara, mafutika maneno jini mbele huko Ghara tu nini sijui, lakini katika juzu ya pili katika ukurasa wa 407 katika chapa ya Sanaan al-Athariya. Kwa tusinukulu huko kwenye vitabu vya Imamu al-Ghazali, watu wakamnasibisha mchawi si kitu gani. Ala kulli hali, kitabu chake hicho cha Ihya kimejaa uozo. Dararu katman al-ilmi, dararu katmani al-ilmi, madhara ya kuificha ilmu. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة قال إن الناس يقولون، hakika watu wanasema, akthara Abu Hurairata, amekithirisha maneno Abi Huraira, walaula ayatani fi kitabillahi, na lau kama zisinge kuwepo aya mbili ndani ya kitabu cha Allah, ma haddathtu hadithan, singe hadithia hadithi yoyote. Thumma yatlu, kisha akawa anasoma, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda ila qawlihi arrahim, hakika wale ambao wanayaficha yale tuliyoteremsha kutokana na ubainisho na uongofu mpaka kauli yake Arrahim. Suratul Baqara aya 159 mpaka aya 160. Ziangalie aya hizi ili kupata faida zaidi. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba mwanafunzi anatakiwa aisambaze ilmu na aifikishe ilmu aliyokuwa nayo, kinyume chake atapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi tu anachokifundisha awe ana uhakika na amekijua vizuri kwa mapana yake, ufafanuzi wake na makusudio yake, asikilete kitu ambacho hajakifahamu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Rejea hayo katika Sahihi Bukhari nambari ya hadithi 118. وقال عبد البر رحمه الله قال بعض الحكماء إخفاء العلم نجاة وإخفاء سبحان الله إخفاء العمل نجاة وإخفاء العلم هلكة.
Kuyaficha matendo ni uokovu na kuificha ilmu ni maangamivu. Rejea katika kitabu cha Tamhid juzuu ya 8 ukurasa wa 479, chapa ya Maktaba al-Ilmiya. Wakataba Umar ibn Abdul Aziz ila Abi Bakr ibn Hazmi unzur ma kana min hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faktubhu, angalia kile ambacho kinatokana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam basi kiandike. Fa inni khiftu durusa alilmi wa dhahaba alulamai, hakika mimi nakhofia kuondoka hizi durusi za kiilmu na kuondoka ulama, yani kufa. Wala taqbal illa haditha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wala usikubali illa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waltufshu al-ilma, na idhihirisheni ilmu, idhihirisheni ilmu, isambazeni ilmu, ifundisheni waziwazi ilmu. Waltajlisu hatta yuallama man la ya'lamu, na kaeni mwafundishe wale ambao hawajui. Fa innal ilma la yahliku hatta yakuna sirran, hakika ilmu haipotei mpaka itakapokuwa ilmu hiyo ni siri, ni kitu ambacho hakijulikani. Sahihi Bukhari pamoja na Fathul Bari juzuu ya kwanza sahifa au hadithi ya 260 256, chapa ya Dar es Salaam, Kitabu al-Ilm, babu kaifa yuqbadu al-ilm, vipi itaondolewa ilmu. Ukiwasikiliza baadhi ya watu ambao kwamba wanazungumza bila ya ilmu, wanasema siku hizi ilmu kila kitu kimewekwa wazi, ile heshima ya ilmu imeondoka. Mwanzo ilikuwa unafundishwa jambo ambalo kwamba ilmu yake imefichikana, unapewa tu wayundabu wayustahabu, lakini hadithi yenyewe wewe huijui, anaijua shekhe tu. Inayojulisha jambo hili ni nini? Mandubu. Inayojulisha jambo hili ni nini? Faradhi. Kwa hiyo unasoma maneno ya fiqhi, kitabu kikavu, shekhe ndo ana sherehe yeye peke yake. Lakini leo hii ilmu imekuwa wazi wazi. Mtoto akienda dukani anajisomea mwenyewe habari zote. Kwa hiyo shekhe anafundisha na mwanafunzi kula anacho kitabu. Shekhe akikosea na mwanafunzi anajua hapa kakosea. Kwa hiyo ilmu haina heshima, haina heshima. Kwa hiyo sasa hivi wanaona wameumbuka. Akisema habari hiyo zipo ndani sana hizo. Mbona leo tutolee hizo za ndani, hizo tutolee, tutaka tuzione. Sasa ilmu ikiwa ni siri, ilmu ikiwa ni siri, mnaangalia hapa kuna nani, hapa kuna suni, basi leo darasa tunaifunga. Ehe, kesho mkiangaliana wale wale tu mlioozaoza, watu wanajizolea zolea, matablighi, makhawarij, ndio mnaambizana habari zenu. Mafanikio mwanadamu, mwanadamu. Mafanikio yanapatikana kwenye ujinga kama huu. Mafanikio ni kushika kitabu na sunna ala fahmi salafi umma, ndio kuna mafanikio. So mnapeana mafanikio kama vile mnavyopeana cheti cha hospitali, sio jambo kama hivyo. Alafu maneno yao wenyewe wana mafanikio mwanadamu duniani, kaburini na kesho akhera, Allah ameyaweka ndani ya dini kamili. Kumbe dini imekamilika, eh? Ndani ya dini kamili, alyawma akmaltu lakum dinakum. Sasa hayo mnayoyafanya mmeyatoa wapi kwenye hiyo dini kamili?
Si hapo kwenye dini kamili ndio mafanikio. Ndio hiyo dini kamili. Dini kamili imekufundisha ufanye hayo. Hawa watu hawaelewi. Yaani maneno wanazungumza wenyewe lakini hawajui hayo maneno kuwa ni raddi juu yao. Na wanasema dini kamili ni kufanya yote aliyoamrisha Allah kwa kufuata mafundisho sahihi. Angalia, kwa kufuata mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kitabu cha Allah mnakifuata ndio kimekuamrisheni hivyo. Mnatoa aya watujahiduna fi sabilillah, jihadi ya kwenda msikitini mkala mkashiba, mtu miezi minne ukirudi huko menenepa mweupe, ndio unatoka kwenye jihadi. Jihadi ndio hiyo, aya hii imekusudia jihadi hiyo. Alafu mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake hadithi iwe sarihi alafu iwe sahihi, si ndio maana yake? Sasa angalia kwenye uozo wa vitabu vyao, Fadhailul A'mali, hadithi dhaif bali maudhu, zipo kibao tele. Kwenye kitabu chao Fadhailus Sadaqati, mbovu nyingi. Kwenye kisa cha Hayatu Sahaba, visa vingi vibovu. Alafu kuna kitabu wanakiita nini? Wana vitabu vyao wenye hivyo tu. Anakikumbatia utadhani kabeba Injili. Anaona dini ipo mule basi. Alafu dini yenyewe kila siku sifa sita. Sisi tushazijua hizo sita. Tunataka mtuambie ya saba, ya nane, ya tisa, si mnasema wenyewe? Maswahaba wa Mtume walikuwa na sifa nyingi sana. Sisi tukishikamana na sifa sita tu itakuwa ni sababu ya mafanikio. Alafu angalia walivyopindisha. Sifa sita sio dini kamili, ila ni njia ya kuiendea dini kamili. Ha? Sasa mwambie sifa sita hizi tushazijua sisi, tuongezee ya saba. Aliyotoka mwaka mzima sifa sita, aliyetoka siku tatu sifa sita, aliyetoka miezi minne sifa sita, siku 15 sifa sita. Lini mtatuambia sifa ya 20 nyinyi? Kuna kuambatana na watu hawa wala kuwasikiliza. Wenyewe wanatoa ilani, tangazo. Kuna kuwasikiliza. Ukisikia tangazo lao, hiyo ni tiketi ya kuondoka hapo. Naam. Kwa hiyo ala kulli hali, ilmu ni iwe wazi wazi, sio mambo ya siri siri bwana. Tayib, rejea katika Sahih Bukhari huko. Tumalizie atharul maasi ala talabi alilm, athari za maasi juu ya kutafuta ilmu. Katika tarjama ya Suleiman bin Daud Al-Munqiri Shadhakuni amesema Imamu Ahmad, jalasa Shadhakuni, alikaa huyu Shadhakuni kwa mwalimu wake aitwaye Hammad ibn Zaid wa Bishra bin al-Mifdal, na Bishra bin al-Mifdal, wa Yazid ibn Zari', na akakaa kwa Yazid ibn Zari'. Fama nafa'ahu Allahu biwahidin minhum, Allah tabaraka wa taala hakumnufaisha huyu mwanafunzi kwa mwalimu yeyote miongoni mwa walimu hao watatu, japo kwamba walikuwa ni ulama, wote hao ni ulama, ni wataalamu, lakini huyu mwanafunzi hakupata manfaa kutoka kwa wao. Kwa nini hakupata manfaa? Qila, pamesemwa, kana yataata almusakkar, alikuwa anakunywa kilevi huyu, alikuwa anakunywa kilevi. Wayatamaa jani, na alikuwa anafanya mzaha na watu. Maasi haya mawili yakamsababishia yeye kukosa ilmu, mzaha mwingi na kunywa kilevi. Kwa hiyo mwanafunzi akivuta bangi, akavuta sigara na akanywa viroba, Allah tunusuru, hawezi fanikiwa Ikiwa mzaa ulimkosesha ilmu huyu bwana, vipi yule ambaye anasoma lakini anafanya machafu kama zinaa, uongo, usengenyi, utapeli, dhulma, wizi na mambo mengine? Bila shaka hatopata ilmu. Rejea katika Mizani al-I'tidal juzuu ya pili saifa ya 205 katika chapa ya Darul Fikr. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, man ta'ata ma nuhiya anhu yasiru mudhlim alqalb, mwenye kuyaendea yale ambayo amekatazwa, basi mtu huyu moyo wake atautia kiza. Moyo ukishakuwa na kiza haupokei. Moyo ukishakuwa na kiza haupokei. Kwa hiyo hili limekatazwa na Allah, mwanafunzi aliache, na si mwanafunzi tu, kila mtu anatakiwa aachane na maasi. Rejea katika Fathul Bari juzuu ya kwanza saifa ya 169 chapa ya Darus Salam. Mlango ujao, talibul ilmi yahtamu bin nahwi, mwanafunzi atilie umuhimu somo la nahwu. Wallahu a'lam bisawabin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.